Anatoa nje. Pale Kibu Denis amefanyiwa madhambi second half ndani ya box.
Inaonekana
Ramadhani Kayoko ametoa nje out of box.
Lakini una nafasi mlizikosa.
Yeah, of course. Of course, Ramadhani Kayoko atukosea sana. Sisi tutamwombea dua. Bahari mkute Kayoko. Mechi zote amecheza za dabi za Simba na Yanga hatujawahi shinda. Tumeshinda wapi? Na mimi nilivyopangwa Ramadhani Kayoko nikamwambia Simba hii mechi hatushindi. Hatushindi. Basi angalia first half tumepossess vizuri, tactical tumewashinda kila kitu.
ukiachana
Lakini Simba, lakini una nafasi mlitengeneza kwenye kipindi cha kwanza.
Kaka nisikilize mimi, first half tumetengeneza nafasi mbili za wazi ya Leonel Ateba ameshindwa kuscore.
Ndio.
Unaona vizuri? Ball possession ilikuwa 58% kwa 42. Sisi tulikuwa 58% ya umiliki wa mpira, wao 42. Maana yake ball possession Simba alikuwa nao kubwa zaidi nani? Ya Yanga. Maana yake sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Unanielewa? Tumewapress vizuri, tumewazuia kucheza mpira ambao wameuzoea. Unaona Khalid Aucho alikuwa haonekani leo. Kwa sababu gani? Tulikuwa vizuri kwenye eneo la kiungo, Diblo Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma. Tumecheza vizuri, isipokuwa refari wa mchezo amekuwa sehemu ya kufanikiwa kwa Yanga. Lazima tuseme kwa TFF watuone, na kama TFF wamepanga bingwa wao, watuambie. Huu hii Juma wazi. Sio kutuzoea, ni mipango. Mpira mkubwa tunapiga hapa mpira.
Mara nne zote ni
Brother, nakuuliza swali. Hivi wewe hakimu wa kesi ni Young African. Wewe ni Simba. Utafuta shinda kesi hiyo? Ushindi kesi hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku judgment inatoa hakimu ndio referee wa mchezo. Kuna sehemu tumekwenda tupo onside. Kibendera anaweka offside. Penalty unatoa nje. For which benefit?
Kibu Kalimu katikati.
Na niwaambie taarifa tulizokuwa nazo kiintelijensia, huyu referee kapangwa na Yanga. Niliwaambia Yanga kwa kufanya figisu ya kumwandaa referee wao ndio huyo.
uhakika wa taarifa hiyo unazitoa wapi?
Kaka, mimi ni mzee za Cuba, Dr. Mohamed Hamisi. Mzee za Cuba ndo mimi hapa.
Hizo kutoka Cuba.
Kwa hiyo kama TFF wana ligi yao wameamua kuandaa watu wa kupa ubingwa, watuambie. Sio ushuboda huu. Mpira mzuri umeharibiwa na refari. Nani kakubali kufungwa? Mimi sijafungwa hapo bwana. Refari anawapa wale mchezo. Walikuwa 12, walikuwa 12, sisi 11. Refari alikuwa sehemu ya mchezo. Keep Dennis Plus. Jamani, karudieni mechi hii hapa.
Hatumtaki tena.
Karudieni mechi kwenye Azam TV. Irudieni mechi hii, mtaona madhaifu ya refari. Madhaifu mengi. TFF watuonea. TFF watuhujumu. TFF na Yanga lao moja. Hawa TFF, bodi ya ligi na TFF wote hawafai hawa. Huyu refari wamemteka Yanga, refari alikuwa maandaliwa ni mwingine na kupa za Cuba. Yanga alikuwa achezeshe Arajiga.
alikuwa nani?
Yanga wakamkataa. Wakaambia sisi hatuchezi hiyo mechi. Wamelazimisha bodi ya ligi ikubaliane na refari na mtaka wao. Ramadhani Kayoko yule pale. Katua Mwanza, CCM Kirumba mbele ya Azam FC, Mzizima Dabi. Kibu Denis amechezewa foro ya Mazambi. Ramadhani Kayoko kapeta. Leo penalty tatu Ramadhani Kayoko hatunyima, wazi wazi tunanyongwa. Mpira gani huu? Kama wameandaa bingwa na mtaka wao, watuambie sisi tuache ushiriki. Hii TFF inatuhujumu. TFF watuhujumu, tusiokome kuambia. TFF wametawaliwa na Yanga wote sasa hivi. Mambo ya hovyo.
Unalizungumziaje yani goli?
Hakuna goli, kuna goli pale kaka Mazabe yale. Refa anafunga kila kitu. Leo babu tumepossess kila kitu sisi. Na kuuliza swali, dakika zote 90 Yanga wapata chance ngapi? Wapata chance magoli mbili, ambao moja imegonga mwamba, goalkeeper Pimpin Kamara kaidaka. Ya pili amepata ilikuwa ni ya Principal Meo Dube. Unaelewa? Sisi tunaweza nafasi tatu first half, second half nafasi nne, isipokuwa tumeshindwa kuzitumia. Lakini madhambi ambayo wamefanyia wachezaji wetu, Kibu Denis Prosper, penalty tatu, why referee asitupe penalty zote tatu? Ana balance nini? Marefari hao wa ajabu wanaharibu mpira wa Tanzania ambao umekuwa mambo ya siasa, matokeo na mpira.
Okay, cha kumalizia kabisa cha kumalizia na mashabiki wenzako.
Mambo ya hovyo, nimechukia sana.
Una nini cha kwa mashabiki?
Tuwakatae TFF kwa sababu ndio watuhujumu. TFF na Yanga lao moja nakwambia, na hatuwezi kufanikiwa kuchukua ubingwa kama TFF tuendelea kuendekeza. TFF kuanzia uongozi wote unatuhujumu, kwa sababu leo Yanga kila mechi anapanga refa na mtaka wao. Fuatilia brother, mimi ni mzee wa Cuba nakwambia. Kila mechi wanapanga refa na mtaka wao. Huyu refa wamemchagua Yanga, believe me nakwambia. Na refa wao kaka, kabla ya mechi nilikuwa pale nje niwasikia viongozi wa Yanga. Leo tunafurahi tena refa wetu pale nje. Nimewasikia wanasema kwa masikio yangu pale kuna V8 nyeusi pale. Wanasema leo refa wa kwetu tunasherehekea kama kawaida pale nje.
Asante sana.
Mpira wa hovyo. Mambo ya hovyo.
Toa nje. Pale Kibu Denis amefanywa madhambi second half ndani ya box.
Inaonekana
Ramadhani Kayoko ametoa nje out of box.
Lakini una nafasi mlizikosa.
Yeah, of course. Of course. Ramadhani Kayoko atukosea sana. Sisi tutamwombea dua. Bayari mkute Kayoko. Mechi zote amecheza za dabi za Simba na Yanga hatujawahi shinda. Tumeshinda wapi? Na mimi nilivyopangwa Ramadhani Kayoko nikamwambia Simba hii mechi hatushindi. Hatushindi. Basi angalia first half tumepossess vizuri, tactical tumewashinda kila kitu.
Daktari wa Simba, lakini una nafasi mlitengeneza kwenye kipindi cha kwanza.
Kaka nisikilize mimi, first half tumetengeneza nafasi mbili za wazi ya Leonel Ateba ameshinda kuscore.
Ndio.
Unaona vizuri? Ball possession ilikuwa 58% kwa 42. Sisi tulikuwa 58% ya umiliki wa mpira, wao 42. Maana yake ball possession Simba alikuwa nao kubwa zaidi nani? Ya Yanga. Maana yake sisi tumecheza vizuri zaidi ya Yanga. Unanielewa? Tumepress vizuri, tumewazuia kucheza mpira ambao wameuzoea. Unaona Khalid Aucho alikuwa haonekani leo. Kwa sababu gani? Tulikuwa vizuri kwenye eneo la kiungo, Diblo Mavambo pamoja na Yusuf Kagoma. Tumecheza vizuri, isipokuwa refari wa mchezo amekuwa sehemu ya kufanikiwa kwa Yanga. Lazima tuseme kwa TFF watuone, na kama TFF wamepanga bingwa wao, watuambie. Huu hii Juma wazi. Sio kutuzoea, ni mipango. Mpira mkubwa tunapiga hapa mpira.
Mara nne zote
Brother, nakuuliza swali. Hivi wewe hakimu wa kesi ni Young African. Wewe ni Simba. Utafuta shinda kesi hiyo? Ushindi kesi hiyo. Kwa sababu mwisho wa siku judgment inatoa hakimu ndio referee wa mchezo. Kuna sehemu tumekwenda tupo onside. Kibendera anaweka offside. Penalty wanatoa nje. For which benefit?
Kibu Kalimu katikati.
Na niwaambie taarifa tulizokuwa nazo kiintelijensia, huyu referee kapangwa na Yanga. Niliwaambia Yanga kwa kufanya figisu ya kumwandaa referee wao ndio huyo.
uhakika wa taarifa hiyo unazitoa wapi?
Kaka, mimi ni mzee za Cuba, Dr. Mohamed Hamisi. Mzee za Cuba ndo mimi hapa.
Hizo kutoka Cuba.
Kwa hiyo kama TFF wana ligi yao wameamua kuandaa watu wa kupa ubingwa, watuambie. Sio ushuboda huu. Mpira mzuri umeharibiwa na refari na nikakubali kufungwa. Mimi sijafungwa hapo bwana. Refari anawapa mchezo. Walikuwa 12, walikuwa 12, sisi 11. Refari alikuwa sehemu ya mchezo. Keep Dennis Plus. Jamani, karudieni mechi hii hapa.
Hatumtaki tena.
Karudieni mechi kwenye Azam TV. Irudieni mechi hii, mtaona madhaifu ya refari, madhaifu mengi. TFF watuonea. TFF watujumu. TFF na Yanga lao moja. Hawa TFF, bodi ya ligi na TFF wote hawafai hawa. Huyu refari wamemteka Yanga, refari alikuwa ameandaliwa ni mwingine na kupa za Cuba. Yanga alikuwa achezeshe Arajiga.
alikuwa nani?
Yanga akamkata.